Leo tutakuwa na muda wa kujifunza, lakini ni siku yetu ya utangulizi. Kwa hiyo tutaomba uwe makini usikilize. Shida ambayo inatugharimu kanisa ni kuzoelea neno. Shida inayogharimu kanisa la Mungu duniani ni kuzoelea neno. Neno limekuwa la kawaida katika maisha ya watu kiasi kwamba halionyeshi matokeo tena. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akasema, Mungu akasema. Aliposema Mungu vikatokea. Mungu akasema. Mpaka sasa Mungu anasema kupitia neno. Lakini ajabu ni kwamba lile neno ambalo unaona Mungu amesema kwako wewe hakitokei chochote. Si tunaomba? Si tunaomba kwa kutumia neno? Bwana umesema, si ndivyo? Hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Umesema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa, lakini kesho bado uko mkia. Umesema tutakula mema ya nchi, lakini bado unalala na njaa. Umesema tutatiisha magonjwa, lakini bado magonjwa yanakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote kuna jambo ukiona unalifanya na halileti matokeo, rudi ukalichunguze vizuri, yawezekana kuna mahali unakosea. Haleluya. Wakati Mungu ananipatia maono haya, aliniambia hivi, kuna jambo Waafrika hawajalielewa, ndio maana wako kama walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo sisi Afrika hatujalielewa, ndio maana tuko hivi tulivyo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hatutaishia kupiga pambio alafu mambo mengine yasiende tukifariji. Hatutaishia kurukaruka. Sikiliza, mtu anatoka na ugonjwa nyumbani, anakuja kanisani, anarukaruka, alafu anasema Mungu ni mponyaji, Mungu ni mtenda miujiza, alafu anarudi na ugonjwa. Mungu anasema yeye anamiliki, yeye mali na dhahabu ni mali yake. Lakini mtu anakuja kanisani na umaskini miaka 10 bado anaondoka na umaskini. Hatutakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiona kuna jambo haliko sawa, tunatakiwa kurudi kuangalia misingi, wapi tunakosea. Biblia inasema hivi, Israeli walienda utumwani, walienda wakiwa na njaa, walikimbia Kanaani, njaa inauma, wakakimbilia wapi? Misri, wakatumikia miaka 400. Lakini Biblia inasema walipokuwa wanatoka, walitoka na utajiri wa mali nyingi.
Wapi? Sijui unanielewa? Tuache injili za kujipamba pamba, ni uongo, zimepitwa na wakati. Tupeane injili ya kweli, ili kama kuna mahali tuko hovyo turekebishe, tusonge mbele. Sikiliza, ukichukua sisi Wakristo, kundi la Wakristo tunaosema tunamwamini Mungu, tunaosema tuna Baba muumba mbingu na nchi, alafu ukachukua kundi la wapagani ukaweka hapa, ukasema tunaweka kikapu hapa, tuone watakaoleta fedha nyingi. Kwa Wakristo itakuwa hivi, si ni kweli?
Amen.
Kwa Wakristo itakuwa nini? Angalia, hebu toka hapa nje, sawa? Anza kuhesabu magari yanayopita, alafu wewe unasoma zile nembo, sawa? Utashangaa, mashallah, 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 Yesu ni Bwana, mpaka uje uione. Utahesabu kuanzia asubuhi, labda utaona matatu ndio ameandikwa Yesu ni Bwana. Mfano, jamani, si mji wenu, si mji wenu. Angalieni basi zinazotoka hapa kwenda Dar es Salaam. Ni gari moja tu ndio nishaona inasema nini? Mwana kondoo nyingine zote mashallah, mashallah, nyingine takbir. Kuna tatizo mahali fulani, hatujakaa sawa. Kuna tatizo, hatujakaa sawa. Lazima tukubali, lazima tukubali. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Dunia hii tunakoenda mbele, kutakuwa na ushindani mkubwa sana kati ya Mungu na Shetani, na huu ushindani utakuwa ni wa waziwazi, sawa? Na kitakachokuwa kinaweka msukumo wa ushindani ni uwezo wa kifedha. Haleluya! Uwezo wa nini? Wa kifedha. Iko hivi, unaposema mpinga Kristo ni mfumo. Huu mfumo unatawala fedha, unatawala mali. Kwa mfano, Biblia inasema kutakuwa wakati ambapo hauwezi kuuza wala kununua kama hauna namba ya mpinga Kristo. Sasa nikuulize hivi, wewe hapo ulipo, sawa? Si unakaa akiba kako nyumbani labda umeweka. Wakasema hivi, ghafla sasa imetokea kwamba hakuna kuuza wala kununua mpaka uwe na namba ya nini? Ya mpinga Kristo. Kale ka akiba ambako umekaweka nyumbani kwako kanaweza kukutosheleza miaka mingapi?
Moja tu na nusu.
Wengine ni leo wanakula, kesho kameisha, wataenda kupiga magoti, tusamee baba, ni bora tuchukue namba. Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Sijui unanielewa vizuri?
Amen.
Hauwezi kupingana na mpinga Kristo kama hauko vizuri kiuchumi. Ni uongo. Hauwezi. Wakisema hamna kupanda magari yao, wewe una la kwako. Eti una la kwako. Wakisema hamna kupanda magari yetu, basi tufanye sio mpinga Kristo, basi ni wale jamaa wakasema Wakristo sasa hivi mmetuzoea sana, sasa hatutaki mpande magari yetu. Tuone itakavyotokea. Haleluya. Na la askofu wenu liko gereji, hamjapata hata maono ya kwenda kumsaidia service. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali ambapo kanisa halijaamka. Mahali hapa ndipo Mungu anataka. Huu ndio uamsho ambao Mungu anautaka kwa kanisa lake sasa. Sio uamsho wa kuimba pambio. Ni uamsho wa kulielewa neno na lile neno lilete matokeo kwenye maisha yetu. Mungu anataka tulielewe neno na lile neno lilete matokeo kwenye maisha. Naomba nisomee Matendo ya Mitume 17:23.
Matendo ya Mitume 17:23.
Matendo ya Mitume 17:23.
Amen.
Biblia inasema, kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
Naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiye
Julikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua.
Ninawaletea habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kufanya nini?
Jua.
Watu hawa wako bize wanaabudu nani? Mungu. Ila Mungu wao wanayemwabudu hawamjui. Tuko bize tunamwabudu nani? Mungu. Lakini Mungu tunayemwabudu hatumjui. Hatumjui kivipi? Kwa sababu yale matokeo ya watu waliokuwa wanatembea na Mungu hatuyaoni kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hivi, ukiwa na imani ndogo ndogo kama punje ya haradali, ndogo sana ile imani, utauambia hivi. Sio unaweza, hakusema unaweza ukauambia. Alisema utauambia mlima ng'oka, na ule mlima utafanya nini? Utang'oka. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu kanisa tumekuwa na tabia ya kujitafutia maneno ya kujilindalinda, mahali tunapokuwa hatuko sawa tunaanza kujifunika funika. Tunasema hivi, ule mlima ni jaribu. Kwamba Yesu hakuwa na akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakuwa na akili kwamba ukiwa na imani utaliambia jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Si ameutuliza upepo? Si ameuambia upepo nyamaza? Upepo ukanyamaza. Kwa nini hapa huu mlima uwe wa kiroho? Kwa nini mlima huu uwe wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, huu mlima unaozungumzwa ni mlima kweli.
Ni mlima kweli.
Unaweza ukauambia ung'oke?
Unaweza ukauambia ung'oke?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauambia ung'oke? Kasome Biblia, wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu, mitume. Kaone kama kuna mtu alikufa kwa malaria. Kasome, tafuta historia. Tafuta nini? Historia. Uone kama kuna mtu alikufa kwa nini? Kwa malaria. Kaone kama kuna mtu alikufa na kipindupindu. Kaone, tafuta. Penye ukweli lazima tuambiane nini? Sasa hivi si tunalazwa hospitali. Watumishi wa Mungu unakuta kama amekaa hivi. Mniombe yake kwa kweli jamani. Yaani mambo haya kwa kweli shetani huyu. Drip tu zinatiririka. Drip queen. Tumishi wa Mungu. Queen zinafanya nini? Zinatiririka. Mniombe yake tu. Na sisi tulivyo na imani sasa ya siku hizi, imani ya siku hizi sasa ni imani ya Mungu na mbio. Watu wakisema kwenda kwa waganga wanasema ya Mungu na mbio hapana. Si ni kweli? Ila kikikaba mtu anasema jamani ni Mungu huyu. Amesema tutumiage na akili we. Na akili ziwemo. Panadol, chloroquine. Alafu nasema Baba, katika jina la Yesu ninapotumia hizi chloroquine naomba zikafanye kazi yako mwilini mwangu. Chloroquine zikafanye kazi ya Mungu mwilini mwako. We, acha mambo hayo. Kazi ya damu ya Yesu ni nini? Ikashirikiane na chloroquine. Mungu hana akili hizo. Hizo ni akili mbovu. Isaya 53 anasemaje?
Kupigwa kwake tumepona. Kwisha. Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Tumepona. Sio kwa kupigwa kwake kuchanganya na chloroquine. Haleluya. Haleluya. Tunajifunza haya mambo kwa sababu kama kanisa kuna mahali tumekaa sio petu. Kuna mahali tumezoea. Kama Israeli walivyozoea utumwani, wakakaa miaka 400 kama utani. Miaka 400. Aliendaga jamaa mmoja na njaa njaa tu zinamsumbua, ngoja niende nikatafute mboga. Akaenda akatafuta mboga. Wakarudi watoto, baba kule kuna unga. Asema, twendeni tena. Nendeni mkanunue. Wakaenda, siku inafuata, jamani hapa si tuhamiage tu. Wakatoka wamebebana, yeye na watoto wake na wajukuu. Akaenda akafikiri kwamba anaenda kuwaweka watu wake salama, kumbe anawapeleka utumwani miaka 400. Miaka 400 wanakuja kuibuka watu walishamsahau hadi Mungu. Mungu wao amekuwa ni Farao. Kama ambavyo Mungu wako sasa hivi amekuwa ni fedha. Kama ambavyo Mungu wako amekuwa ni ndugu. Ndugu asipokusaidia tu unachanganyikiwa. Kama ambavyo Mungu wako amekuwa ni majirani. Wengine Mungu wao imekuwa ni madhehebu. Anaenda kanisani kwa sababu anajua kuna siku ikitokea amefisha wapatikane watu wa kumsaidia. Haleluya. Ndivyo hao jamaa walienda utumwani miaka 400, wamemsahau Mungu kwa sababu ya shida. Ili Mungu awakomboe, ikabidi aanze kuwapa elimu kwanza, kama ambavyo tunatoa siku ya leo, kumjua Mungu. Haleluya. Elimu ya kwanza kumjua nani? Kwa mfano nikauliza hapa nikasema Mungu ni nani? Kuna mtu ataniambia? Mwenye ujasiri wa kuniambia Mungu ni nani anyoshe mkono asimame tu aniambie. Nafikiri mnaweza mkaona sasa. Ila tunafanya nini? Tunaabudu na majina, Jehova Nisi, Jehova Shama, El Shaddai, lele lele lele. Lakini swali tu, Mungu ni nani? Na mtu, yes, Mungu ni Bwana. Yaani Mungu mwacheni aitwe Mungu kwa kweli. Mungu ni nani? Yaani Mungu anatenda makubwa. Mungu, yaani Mungu ni balaa. Mwana wa Mungu. Watoto wa Mungu. Unaweza kuwa unatembea tu polini ukakuta tunda ambalo haulifahamu, ukachuma ukaanza kula. Utaonekana kichwani hamko nini? Hata kama njaa imekuuma vibaya mno. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja mimi nilikuwa nimeenda mlimani nimefunga. Sasa wakati nimefungua sasa, unajua kufungua mlimani, masaa yale yanapofika kwamba sasa ndio umefungua, ujue unatembea na njaa yako mpaka wapi? Nyumbani. Sasa njaa imeniuma. Nasema hii njaa sitaniua hii. Nikakuta na tunda moja, sijawahi kuliona ile tunda lilivyo baya. Kwanza tu halina hata, yani hata umbo, yani kama kigome cha mti tu, kiko tu. Sema, hebu wewe ngoja nile hii. Yesu asifiwe. Nikapasua hivi. Kwanza harufu tu hata ieleweki. Na mimi siku ile nilijihesabu kama miongoni mwa watu wasiokuwa na nini. Sasa usiniulize kilichotokea huko. Ni siri yangu. Amen. Ni siri. Sasa ndio mfano huo ndio tulionao sisi. You don't know, haufahamu. Yaani hauna tafsiri ila unafuata. Bwana Yesu asifiwe. Imeanza kuwa vigumu, ni kawaida, ndio maana ya hii kongamano. Na vigumu vinakuja vingine na baadaye.
Amina, hakuna vigumu.
Hatufanyi nini? Hatujui, hatuna tafsiri. Ila tunaimba nini? Pambio. Ila hatuna nini? Tafsiri. Hatuna dokezo. Ila tunashangilia.
Asifiwe.
Amen.
Swali la msingi sana. Unatoka hapa unaenda kumhubiria mtu, Bwana yeye Yesu anakupenda, nataka uokoke. Anakwambia uje kwa Mungu. Anakwambia Mungu ni nani? Anza ni Mungu Bwana, Mungu aliumba mbingu na nchi. Sijasema uniambie alifanya nini. Sijasema uniambie alifanya nini? Alifanya mambo gani? Mimi nataka uniambie ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mtu akakuuliza hapa Samia ni nani? Kuna mtu atashindwa kujibu? Ila Mungu ni nani? Kesi. Kesi. Kwa hiyo Paulo anafika mahali alipokuwa ameenda palikuwa panaitwa Athens. Athens Ugiriki. Ni mahali ambapo kulikuwa na wasomi.